Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa katika mwezi wa Rajab na ikiwa tumekabiliwa na usiku uliokuwa mkubwa sana kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambao ulama waufananisha na usiku wa Milad. Usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad ni usiku ambao Mtume alipozaliwa alitembezwa dunia mzima, mashariki mpaka magharibi, kama katika hadithi zilivyothubutu. Na usiku wa Isra na Mi'raj ni usiku ambao Bwana Mtume Muhammad alitembezwa safari ya ardhini sehemu kutoka Makka mpaka Aqsa, na alitembezwa na safari ya mbinguni mpaka kupasua mbingu saba mpaka kwenda kuonana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zungumza haya ulama wametuthibitishia ya kuthubutu na kusihi kuuhuisha usiku hunu kwa kutaja dhikrayat kama hiyo ya Isra na Mi'raj na kufunga mchana wake. Utakapokuwa usiku wa Isra na Mi'raj, huisheni usiku wake na mfunge mchana wake. Na saum katika mwezi wa Rajab ni masnunun, imesuniwa mwezi mzima, baadhi siku moja siku mbili, kadri ya taka yako, kama ilivyothubutu katika hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim kwamba Mtume Muhammad alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Rajab, na saa nyingine alikuwa akila mpaka tukisema hafungi tena. Kwa hivyo tuhuishe mambo kama hayo yaliyokuwa mema, tupate kuingia katika jumla ya waliopanda mbegu njema katika mwezi wa Rajab na watakaonyoshezea mbegu kama hizo katika mwezi wa Shaaban, na watakaovuna mavuno mema ya mbegu kama hizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fima baqiya min Rajab wa barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.